Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi tukae kwa utulivu, tukae kwa utulivu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Na kabla hatujaendelea, nipende kuwasalimia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimewakumbuka sana. Haleluya. Nilikuwa nimewamisi sana. Nawapenda sana. Bwana asifiwe. Mimi ni kijana wenu ambaye nikifika hapa nakuwa nimekuja kwa baba na mama. Haleluya. Mimi ni zao lenu, mmenifundisha na hatimaye tunafanya kazi ya Mungu. Sifa na utukufu inarudi kwa wazazi ambao wanazidi kulea vipawa vya watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini baada ya shukrani kwa waumini wote, niombe nilete shukrani kwa baba mchungaji. Mungu akubariki sana kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ambao amekuongoza ukaona sasa kijana wangu nimuite arudi nyumbani asalimie wazazi. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Na leo katika vitabu vyetu vya sala vya jimbo tumeongozwa na wazo kuu ambalo linasema uongozi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, unapomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni lazima umtake Roho Mtakatifu akuongoze kwa kila unachokitenda. Bwana asifiwe. Na ukiingia ndani ya kanisa letu utaona jinsi gani Mungu anawaongoza, Roho Mtakatifu anawaongoza kuhakikisha injili inafika kwa kila mmoja wetu. Unaweza ukajifikiria kwamba neno la Mungu linalohubiriwa mahali hapa ni la kwetu peke yake, lakini hapana, kwa sababu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu aliwapa neema ya kuona sasa tupeleke injili kwa watu wengine. Ndiyo maana tuna mitambo ya kupeleka injili kwa mataifa. Bwana asifiwe. Ndiyo maana unapokuwa na vifaa vya kupeleka injili, kuna watu wanaangalia lakini hawasubscribe, wanaita kusubscribe. Yeah. Wengine mnatakiwa mna comment, wengine mna share na watu wengine ambao wako mbali, ili watu waendelee kupata neno la Mungu ambalo linahubiriwa mahali hapa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni ibada ya kimataifa ambayo inarushwa live kwa watu wote, naomba niwakaribishe watu wote ambao wanafuatilia ibada hii huko ulimwenguni. Wapo wengine yamkini wako Marekani, wako Rwanda, wako Burundi, wengine wako kwenye mikoa mbalimbali, yamkini wengine wameshindwa kusali kwa sababu mbalimbali ambazo hatujui, lakini wanafuatilia ibada live wakiwa chumbani kwao. Bwana asifiwe. Naomba niwakaribishe, kama wako wanapika waweze kusitisha, waweze kusikiliza neno la Mungu, na kama wako wana drive waweze kuwa makini barabarani, Mungu Roho Mtakatifu anapokuwa kwenda kuwahudumia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi tunapojifunza habari za uongozi wa Roho Mtakatifu, ni lazima tuanze kujifunza kujua kazi za Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Tunaposema ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu anafanya kazi na mtu. Mungu hawezi kushuka live kama Mungu. Mungu anashuka kupitia njia ya Roho Mtakatifu, anashuka ndani ya mtu ili Mungu lile kusudi lake liweze kutimia. Na hatimaye Roho Mtakatifu unaposikia anakusemesha kutenda kazi ya Mungu, usikatae. Ni lazima uitike, ni sauti ya Mungu inakuwa inasema na wewe. Bwana asifiwe. Nilete salamu kutoka kwa mke wangu na watoto. Nimekuja na binti yangu, ameenda kwenye ibada ya watoto, lakini kwa sasa nahudumu katika kanisa la Anglican Nyamazobe. Naomba niwakaribishe sana, na kwa sasa tuko tunakimbizana kutafuta michango ya kununua kiwanja cha kanisa. Siku nitakapokuja kuwaomba, naomba mtushike mkono, kwa sababu sio kazi ya mtu, ni kazi ya Mungu, na Roho Mtakatifu atakuongoza nini ikupasayo kutenda. Najua hapa kuna ujenzi na mimi natamani kuahidi mfuko mmoja wa simenti.
Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwezekana ibada ikiisha, mhasibu anikabe niweze kuacha, maana nikiondoka itakuwa ni vitu vingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana nasikia Roho Mtakatifu ananisukuma kuacha alama. Amina. Kama hujaweka alama sasa Roho Mtakatifu akusemeshe polepole ili uweze kuacha alama. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni kazi ya namna gani? Kazi ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mwalimu. Sema mwalimu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, lakini Roho Mtakatifu ni kiongozi. Haleluya. Unapokuwa unatembea katika maisha yako, maisha yote, ni lazima Roho Mtakatifu akufundishe na akuelekeze, akuongoze ya kupasayo kutenda ndani ya kanisa. Mwinjilisti, naomba unisomee Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 12 aya ya 12 mstari mmoja tu. Tuone ni jinsi gani Roho Mtakatifu ni mwalimu na kiongozi katika maisha yetu. Ndio. Soma kwa sauti, kama kuna maiki mpe maiki.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyanena.
Amina. Kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kutenda. Ndugu zangu wapendwa, chochote ambacho unakitenda, chochote ambacho unatamani kukizungumza, ni lazima kwanza usikilize Roho wa Mungu anakufundisha nini katika maisha yako, ndipo uweze kutamka, ndipo uweze kusema, na usienende pasipo kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Lakini tunaona Injili ya Yohana Mtakatifu 14 ile aya ya 26 ni jinsi gani Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14, karibu ya 26.
Neno la Bwana linasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza sasa habari za Roho Mtakatifu, tunaona ni jinsi gani Roho Mtakatifu kwanza ni kiongozi na mwalimu, lakini ni msaidizi wetu. Lakini ukisoma katika vitabu vingine unaona anayegawa vipawa kwa mtu yote ndani ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Na lengo la mmoja wetu kuwa na kila mmoja na kipawa chake ili kanisa liweze kujengwa, na lazima kila mmoja aweze kumsikiliza Roho Mtakatifu alimpa kipawa gani. Inawezekana wewe umepewa kipawa cha kusaidia. Tunaona kuna vijana wamesaidia wajane, ni kipawa cha kutoa, ni kipawa cha utoaji. Kuna mwingine ana kipawa cha uimbaji, lakini anasikia hamu ya kuwa mwimbaji, lakini anashindwa kujiunga kwenye vikundi vya kwaya ambavyo viko ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu anamsukuma, lakini yeye anabaki yuko njia panda. Bwana asifiwe. Unapokuwa njia panda, tafsiri yake ni nini? Ni pale yamkini haujagundua kipawa ulicho nacho. Bwana asifiwe. Nitoe mfano kwa wamama ambao wanatuzaa. Mtoto anapozaliwa, hata kama bado ni mchanga kiasi gani, mama aliyemzaa muda wowote, sekunde yoyote, jicho lake liko kwa mtoto wake. Bwana asifiwe. Haleluya wamama, si ndivyo ilivyo? Ndani ya siku moja yule mama ukichukua mwanaye ukamchanganya na vitoto vichanga vingine, atatambua mwanaye, kwa sababu ataangalia nywele, ataangalia kope za macho yake, Ataangalia midomo ikoje, alama. Amina. Ile hali ndiyo inayokufanya uweze kutambua mwanao, ili hata unapoweza kubadilishiwa ukachanganyiwa pamoja na watoto wengine uweze kutambua mwanangu ni wa namna gani. Bwana asifiwe. Ukijifunza kwa wale makahaba wawili, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 16, utaona wale makahaba, mmoja alijifungua, baada ya siku 3 mwingine akajifungua, hatimaye mmoja kalalia mwanaye, yule aliyelalia mwanaye akamuua, akambadilishia mtoto. Hatimaye yule
Mama alipoamka alfajiri kwenda kumnyonyesha mwanaye, akamtazama akakuta kwanza
amekufa. Kitu cha kwanza alichokiangalia, alianza kutafuta kujua alama za mwanaye. Bwana asifiwe, haleluya. Ndiposa yule mama akagundua huyu sio mwanangu. Bwana asifiwe. Alipogundua huyu sio mwanangu, akaanza kudai mwanaye aliye hai. Ukisoma kile kitabu, utasoma kwa wakati wako, ni kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 3 aya 16 hadi ya 27. Hapo utagundua, utajifunza nini? Utajifunza kitendo cha yule mama kumfuatilia mwanaye ni kwa sababu alijua mtoto wake halisi siye huyu niliyowekewa, bali nimebadilishiwa. Akimtafuta, akimtazama yule mtoto ambaye yuko kwa yule mama mwenzake, anajua huyo ndiyo mwanangu, lakini huyu hapana, sio mwanangu. Bwana asifiwe. Inawezekana huyu alikuwa ni wa jinsia ya kiume, huyu ni wa jinsia ya kike. Potelea mbali, inawezekana wote walikuwa ni wanaume, lakini alama. Bwana asifiwe. Sasa ndani ya kanisa Mungu Roho Mtakatifu anatujalia vipawa, lakini vipawa vyetu hatuvijui. Mwisho wa siku shetani anapogundua kipawa chako haukijui, hujamuomba Mungu Roho Mtakatifu mwalimu na kiongozi ili akujulishe kipawa chako, shetani anakuja kukuibia kile kipawa ulichokuwa nacho, anakuwekea kilichokufa. Bwana asifiwe. Ndiyo maana vijana wengi wanatamani kujiunga na HIC, wanatamani kujiunga na Ukombozi, wanatamani kujiunga na SPC, wanatamani kujiunga na jeshi kubwa. Jeshi kubwa hili jina gani? Inuka. Wanatamani kujiunga na Inuka, lakini kwa sababu hawatambui kipawa chao wanabaki barabarani. Mkristo anatembea anaimba nyimbo za Bongo Flava, anatembea na earphone, ananesanesa barabarani, anaimba pombe tamu. Bwana asifiwe. Kumbe angeimba hata tenzi za rohoni, nataka nimjue Yesu, lakini utakuta ile ya Zuchu inaitwaje? Bwana asifiwe. Unakuta unatembea barabarani unalamba sukari kama Zuchu, na wakati wewe ni
Haleluya, haleluya. Mtumikie
Muumba wako ukingali bado kijana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kwa sababu kipawa chako umeshindwa kukitambua, ili kama shetani amekiiba uweze kurudi kumwomba Mungu akurudishie kipawa chako cha uimbaji, ujiunge na majeshi yanayomtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Kama ni HAC, jiunge na HAC. Haleluya. Naomba niulize vijana wangapi wanatamani kujiunga na kwaya? Nyosha mkono juu. Vipawa vyote vimeshaibiwa. Haleluya, haleluya. Nani anatamani kuimba? Mkono juu, ambaye amekaa huku. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie, awe mwalimu na kiongozi. Tuache kuimba habari za nyimbo za mataifa, tumtukuze Mungu. Unikiangalia wanakwaya Ukombozi wakiwa wanacheza hadi unaona Roho wa Mungu anashuka. HAC wanaimba, unaona Mungu.
Ndani ya kanisa, lakini
Mimi najua Roho Mtakatifu anatembea katikati yetu.
unasikia hamu ya kujiunga na kwaya, lakini shetani anakwambia sauti sina, mimi sauti yangu inaparaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Unatamani kujiunga na umati ile ukombozi jeshi kubwa, lakini unaanza kuangalia mchicha. Mchicha, nikienda mchicha wangu utakauka. Mungu namba 1.
Jiulize, kati ya Mungu ambaye anakupa uwezo wa kupumua, Mungu anayekuwezesha kulala na kuamka, umulinganishe na ile biashara yako. Nimesemea mchicha kwa niaba ya kupresent biashara nyingine yoyote. Mulinganishe na ile biashara nyingine uliyo nayo, halafu uangalie namba moja unaiweka wapi. Ndipo utagundua Mungu Roho Mtakatifu unatakiwa umruhusu awe mwalimu na kiongozi wako. Na inawezekana haujui, kila siku unasali ndani ya kanisa, tukitangaza fungu la 10 unatoa zaka kamili,
Unafacilitate wanakwaya kama ni sare unawanunulia, lakini haujajua
kama una Roho Mtakatifu,
hauna.
hata kama unasali. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mwinjilisti, naomba nisomee kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 aya 16. Ili kila mmoja aanze kujifanyia tathmini, ajue hivi mimi hata kama ninasali, Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu au ananiongoza au natembea mwenyewe mwenyewe. Wagalatia sura ya 5:19.
Biblia inasema, basi enendeni, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Karibu. Ndio. Amen.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Amen.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Moja.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
Amen. Ehe. Kuvaa dera kwa mume wa mwenzio, unatakiwa ujue hata kama unatoa zaka kamili, jehanamu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafadhili kanisa, unalijenga peke yako kwa mali ulizozipora za taifa letu, jehanamu inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndizo dalili za kukuonesha wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu au la. Kama wewe ni fisadi, maandiko yamesema kwa mujibu wa Galatia 5:19, kama wewe unamuonea wivu mwingine. Kuna wamama unakuta humu ndani wamependeza, akipita mama wa watu anatembea amependeza, hajakutukana, lakini unaanza kusema kale kamama kanajidai. Wewe anajidai saa ngapi? Amenunua nguo kwa hela zake. Wewe za kwako unapeleka kwa waganga, hata saluni hauendi. Kama ukisuka ni zile za hivi zinaitwaje? Za jerojero. Haleluya. Sasa amesuka wigi lake limening'inia hapa, kitaka kutazama narusha kichwa kidogo kwa pozi, halafu naza kale kama mama kanajidai, mama wa watu anamchuchumia, anatembea pole pole mama wa watu. Kwa sababu hauna Roho Mtakatifu unaanza kumuonea wivu, kama mama kanajidai chini ni nini. Acha wivu, mkaribishe Roho Mtakatifu aweze kukupa maarifa na wewe uende kusuka upendeze kama wamama wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na wanakwaya. Kuna wanakwaya unakuta akiwa na soro na Roho Mtakatifu anashuka. Sio kwamba anajidai, hapana, anamtumikia Mungu. Anaimba kasauti kana nyoka hivi kama mshale. Haleluya, Mungu awabariki sana wanakwaya. Ndio, na uwe na wivu wa kujifunza kama yeye. Amina. Sio uanze kumuonea wivu, anajidai. Na wewe sororisti usijiinue kwamba nina soro vizuri.
Ukiona una solo vizuri alafu kaanza kujiinua, mimi nisipokuwepo kwaya haiendi, una pepo na Mungu atakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia kwenye vikundi vya kwaya, akishajua tu anajua kusolo vizuri, tukienda safari, mimi sina hela, ili wamchangie. Ukome. Bwana asifiwe. Make wanajua wasipomchangia tutaenda kuaibika. Hiyo sio tabia ya Roho Mtakatifu. Umruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Amina. Bwana asifiwe. Tuko tunapambana na ujenzi wa kanisa hili. Kanisa waliolijenga, mchungaji amesema wote walishakufa wote, wengine walishahama. Mungu Roho Mtakatifu akaleta maono kwa vijana. Huu mradi ulianzishwa na maono ya vijana, kama hamuelewi. Tukaanza kujenga korongo pale, mwisho wa siku tukaingia. Mungu Roho Mtakatifu akasemesha vijana, akasema hapana, tumezaliwa humu Sunday school, hatimaye tumesoma, tumemaliza, tumeoa, tuna wake na watoto, tunaendelea kusali kwenye hii ndani ya kanisa hili. Wakaanzisha mradi. Sasa una pesa, badala ya kutumikia Mungu kwa pesa zako, wewe sasa unatoa 500, 1000, alafu zingine unaenda kwenye stori ndefu. Bwana asifiwe. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu, tumwachie atufundishe yatupasayo kutenda ndani ya kanisa, ili jina la Bwana liweze kutukuzwa ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, naomba kualika watu wote, kila mmoja aweze kutambua kipawa alichopewa na Mungu ndani ya kanisa. Niwaombe kila mmoja kama yule kahaba alivyotambua mwanaye aliyeibiwa, akaenda kumdai, akaenda kupeleka mashtaka kwa mfalme, akamwambia Mfalme Sulemani, hapana, mimi naishi na huyu mama, tunaishi wawili tu, haiwezekani. Huyu mama amelalia mwanaye akamuua, na hatimaye akanibadilishia nilipokuwa nimelala. Sasa naomba unisaidie kupata haki yangu ya mwanangu ili niweze kuendelea kumtunza. Yule mama akasema hapana, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, kila mmoja anamgombania. Haleluya, haleluya. Sema siri imefichuka, siri imefichuka, kwa sababu yule mama alitambua mwanaye alama alizokuwa nazo. Mwisho wa siku yule mama akakomaa mbele ya mfalme. Mfalme akachanganyikiwa, huyu mama ndiye mwenye mtoto aliye mzima au ni huyu? Yule mfalme Suleiman akaongozwa na Roho Mtakatifu akawaambia, sasa huyu mtoto aliye hai mleteni, mlazeni hapo kwenye meza, mletee upanga, ni mkate vipande viwili, halafu kila mmoja achukue kipande chake. Yule mama ambaye anajua alimlalia mwanaye akamuua, akasema ehe, umeamua vyema, bora wote tukose, leta upanga au mchinje, kila mmoja achukue miguu, mwingine achukue mikono. Bwana asifiwe. Yule mama mwingine mwenye mtoto akasema pana, akamwonea huruma mwanaye, akasema huyu mtoto mwache, msimuue, mpeni huyo mama, mtoto wangu abaki hai. Inawezekana akiwa anajitumainisha kwamba endapo yule mtoto atakapokuwa, yamkini atamkumbuka mwanaye. Mfalme Suleiman akagundua huyu mama aliyemuonea huruma mtoto wake ndiye mwanaye. Haleluya, haleluya! Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Ndiyo maana nawaalika ndani ya kanisa, kila mmoja atambue karama aliyopewa na Mungu ili Mungu aweze kulitimiza kusudi lake ndani ya kanisa kupitia wewe. Bwana asifiwe. Ndiyo maana nakuomba kijana, nakuomba baba, wewe mama, uweze kutambua karama iliyo ndani yako ndani ya kanisa. Kama unatamani kujifunza kupiga drums, piga drums kwa utukufu wa Mungu. Kama ni mwimbaji, kama ni mwana maombi, kuna wengine walikuwa ni wana maombi humu ndani, mkono juu, kundi la wana maombi, vipawa vyote vimeshaibiwa. Haleluya, haleluya. Naomba ndugu zangu wapendwa, tuamshe maombi, kwa sababu pasipo maombi Mungu Roho Mtakatifu hatuwezi kumpata. Mungu anatoa kipawa kupitia maombi. Huwezi kupata Roho Mtakatifu bila njia ya maombi, ndugu zangu. Kanisa haliwezi kwenda bila kuomba. Tutabaki tunasali kama desturi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtumishi, nisomee Luka 11:13. Usipofanya maombi hautakuwa na Roho Mtakatifu. Unabaki unasema niko busy, niko kazini, niko kwenye biashara. Unatembea ukiwa mkavu. Tumuombe Mungu atakapotutumia Roho Mtakatifu ndipo tuweze kugundua Roho Mtakatifu akishuka atapata kutufundisha, wewe karama yako ni utoaji, wewe karama yako ni uimbaji, wewe karama yako ni kitu kingine chochote ambacho kitaleta manufaa ndani ya jamii ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tusome Injili ya Luka 11:13.
Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
Ndio. Ndio. Kama ninyi mlio waovu munajua kuwapa mambo mazuri watoto wenu. Kama ninyi mlio waovu munajua kuleta kakiatu kazuri ka mtoto, kagauni kazuri, unaleta kachakula kazuri kwa mwanao, si zaidi kwa Mungu atakavyowapa Mungu Roho Mtakatifu wakati mtakapomuomba? Kumbe tunaona ndani ya andiko hili, ili uweze kupata Roho Mtakatifu ni kwa njia ya maombi peke yake. Kama wewe unaamuka ukahisi umeamuka kwa uweza wako mwenyewe, ukahisi unapumua pumzi yako kama vile ni haki yako, Roho Mtakatifu hautampata na hautapata mwalimu wa kukufundisha na kukuongoza kwamba nini kinakupasa ukitende kwa wakati gani. Bwana asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tujiunge kwenye vikundi vya maombi vya wamama, ndani ya vikundi vya maombi vya kanisa tujiunge na tutafute Roho Mtakatifu atufundishe tupate kujua yatupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu wapendwa, nilikuwa naendelea kuwasimulia habari za yule mama ili wewe utakapokuwa umegundua ile karama, kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, kama hakifanyi kazi vile, unatakiwa ujue hapa adui amenibadilishia karama yangu sio ubahili, karama yangu ni utoaji. Unatamani kutoa tani moja ya simenti, unatamani kutoa tani moja ya nondo, unatamani kulipia vifusi vyote vitakavyokuja kanisani, lakini unaanza kujiuliza uliza. Unatakiwa ujue hiyo siyo karama yako. Muombe Mungu Roho Mtakatifu akurudishie ile karama ya utoaji ulionayo, akurudishie karama ya kuomba, akurudishie. Mungu ndiye anayerudisha, maana ndiye mtoaji, isipokuwa kwa sababu haukujua, ili uweze kulinda ile karama ulionayo, shetani akakuibia akakupandikizia karama nyingine ambayo sio ya kwako. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu tunaongozwa na wazo kuu la uongozi wa Roho Mtakatifu, tunaomba kila mmoja aliyesikia sauti hii kujifunza kwa wale makahaba wawili, yule mmoja aliyedai mtoto wake aliye hai, na wewe upate kujua karama yako, kipawa chako ndani ya kanisa, ukitumie kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa una wivu, unamuonea wivu mwenzio, hapana, uache, uwe na upendo. Ukisoma mtumishi wa Mungu ile Galatia 5:22, endelea hapo tuone utakapomruhusu Roho Mtakatifu utakuwa ni mtu wa namna gani. Wakati mwingine unaweza ukashindwa kuelewa, ukaona kama vile inakuja moja kwa moja, lakini unatakiwa ujue, nikiwa na hali hii, tumeona ile dalili ya mtu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu, atakuwa ni fisadi, atakuwa ni mzinzi, atakuwa ni mwenye wivu na kusengenya wenzake, atakuwa ikiwezekana ni mchawi kabisa. Lakini ile Galatia 5:22 hadi 26 Tunamuona mwanadamu Mkristo anayeongozwa na Roho Mtakatifu anakuwa ni mtu wa namna gani?
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uaminifu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Ndiyo, ndiyo. Furaha, amani, uaminifu, utu wema, fadhili, ndiyo, upole kiasi,
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
ndiyo. Kome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo tunda la Roho Mtakatifu. Utakapokuwa na tunda la Roho Mtakatifu, utakuwa na upendo na watu wengine, utakuwa mwadilifu kwenye jamii. Tunakwenda kuwachagua wabunge, madiwani na marais. Ndiyo. Sasa tutagundua kama wanaongozwa, tuna taifa la watu wanaoongozwa na Roho Mtakatifu, kama wakisimamia rasilimali za taifa letu vizuri. Kwa mfano, nataka kujenga tenki la maji hapo mlimani linyweshe watu wote wa Igogo, lakini wewe ukajiona wewe na familia yako zile hela zote unaweka mfukoni. Jehanamu inakuhusu wewe kama ni mgombea ulioko ndani. Bwana asifiwe. Pesa ya kujenga barabara kuzunguka hiyo kabarabara ka Mwenge hapo zote ukaweka mfukoni. Toka tunazaliwa kabarabara ni kabovu hivyo hivyo hadi tumezeeka. Lakini sio kwamba hatutoi kodi, tunalipa kodi, lakini watu wanakula. Bwana asifiwe. Ndio, hatuwezi kuwa katikati ya mji alafu na barabara zinakuwa za namna hii. Haleluya. Hapa ninapeleka ujumbe kwa wale wagombea. Mnapogombea mkapata nafasi, muongozwe na Roho Mtakatifu, mtende yawapasao kutenda kwa wakati. Mtambue hizi kodi zetu zinapasa zilete maendeleo kwenye jamii yetu, na sio kunufaika wewe na familia yako peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiposa tunakwenda kumuona sasa, utakapoona ndani ya kanisa upendo umetawala. Na wapenda watu wa Igogo, watu wa upendo. Ukikaa ndani ya kanisa unaona upendo ndani ya kanisa. Mungu awabariki sana. Ukitazama kwaya zetu naona mshikamano, upendo, amani. Amina. Kuna makanisa ndani ya Dayosisi ya Victoria Nyanza huwezi kukuta mitambo ya hivi ya kupeleka injili. Huwezi. Bwana asifiwe. Unaona mshikamano, watu wanaojitolea. Hii ndiyo dalili ya kukuonesha kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiona watumishi wa Mungu ambao wana upendo na mshikamano kwenye madhabahu, unagundua hawa watumishi wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini kama watumishi wa Mungu wanagombana wao kwa wao, hawapikiki chungu kimoja, lakini ni ndani ya madhabahu, unatakiwa ujue hapa shetani ameshavamia kwenye madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Inatakiwa ninyi mlio huku pembeni muanze kukaza maombi kuombea watumishi. Lakini ukitazama watumishi wetu wanapendeza jinsi gani wameshikamana, wanamtukuza Mungu, wanahamasisha kwa pamoja, kwa umoja, wanahamasisha wale ambao hawajafunga ndoa wabariki ndoa zao. Hii ni dalili ya uongozi wa Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu wapendwa, kwa kumalizia, naomba niwaalike watu wote ambao mnapata kusikia. Inawezekana mko Burundi, mko Marekani, mko Canada, mko mikoa mbalimbali, kupitia vyombo vya habari ambavyo vinarekodi sauti hizi. Mruhusu Mungu Roho Mtakatifu akupe kutambua kipawa ulicho nacho, akupe kutambua ya kupasayo kutenda. Ukiombwa pesa ya kujenga kanisa, toa, kwa sababu aliyekupatia ndiye uliyemrudishia. Bwana asifiwe. Kama unasikia kuimba, uimbe, kama hautaimba tena, lakini kwa njia ya maombi. Tupende kuomba. Tunapoanzisha klabu za maombi, Mungu anatukuzwa, Roho Mtakatifu anashuka, anatufundisha ili kila mmoja apate kujua yampasayo kutenda ndani ya kanisa, na Mungu alibariki neno lake. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu umenena na watumishi wako hawa, e Bwana.
Umenena na mataifa yote wanaotufuatilia katika vyombo vya habari. Bwana, umepata kuwafundisha jinsi Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, mwalimu na kiongozi na msaidizi. Tumepata kujua pasipo msaada wa Roho Mtakatifu sisi peke yetu hatuwezi. Tunakuomba Bwana Mungu, Roho Mtakatifu ashuke atuhudumie. Funika kanisa lako, funika kwaya zetu, funika wamama, funika ndoa zao, funika na wababa, e Bwana, funika biashara zao, wapate kujua karama zao, wapate kujua wapasayo kutenda kwa wakati gani, ili shetani asije kawaibia vipawa vyao akawapandikizia vipawa ambavyo ni mufu, ili hatimaye kusudi lako liweze kutimia ndani ya kanisa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Tusimame.